Ni mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari wa mkoa wa Manyara katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kamanda wa TAKUKURU mkoani hapa amewahimiza waandishi wa habari kuwa mstari wa mbele katika kuelimisha umma pamoja na kuhabarisha juu ya madhara yatokanayo na vitendo vya rushwa.
Lengo ikiwa ninyi mwende mkatusaidie kutoa elimu kwa wananchi kule mnapokwenda, tukiamini kabisa nyinyi mpo karibu na wananchi. Lakini la pili, kwa kuwa nyinyi mnakuwa karibu ya wadau, wakimaanisha wananchi, tunaamini kabisa mnapata taarifa mbalimbali, na ndio maana tumeleta na DBCs kwa lengo la kwamba pale mtakapokuwa mmepata taarifa yoyote ambayo mnaona kwamba ina viashiria vya rushwa ambayo inahusiana na kwenye uchaguzi, kwa hiyo ina maana kwamba mnaweza pia kuwa wepesi katika kutujulisha ili sisi tuweze kuweza kufuatilia na kuona kile ambacho kimeendelea.
Mapambano dhidi ya rushwa hasa kwenye uchaguzi ni mapambano ambayo kwa kiasi kikubwa ni magumu kweli kweli kuyapigana. Ni magumu kwa sababu yanahusisha wakati mwingine wanasiasa ambao ni vigogo, wanasiasa ambao wakati mwingine ndio watunga sera, wanasiasa ambao wakati mwingine ndio kila kitu, hata kwa wewe unayepambana na hiyo rushwa. Kwa hiyo ili tuweze kupambana na rushwa katika namna ambayo tunaweza tukafanikiwa, tunahitaji utashi wa viongozi wakuu wa kisiasa, utashi wa wananchi katika kupambana na rushwa. Kama hivi nilivyoona leo hii waandishi wa habari mmeitwa, mmekuja kwa wingi wenu. Hii ni dalili njema kwamba mnao utashi wa kutaka kupambana na rushwa katika namna ambayo mwingine akiona anavutiwa kwamba kweli watu wana mwamko wa kutaka kuwahabarisha watu katika mapambano dhidi ya rushwa. Haitoshi tu kuwa na sheria. Unaweza kuwa na sheria nzuri kweli kweli, ikawa na vifungo vikali kweli kweli kwa watu wanaopatikana na hatia ya rushwa. Unaweza ukaajiri watumishi wa kutosha kabisa kupambana na rushwa, lakini kama hakuna utashi wa kisiasa katika mapambano hayo, inakuwa ni upotevu wa fedha za umma kwa kuwalipa hao uliowaajiri.
Baadhi ya waandishi wa habari wameahidi kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika kuandika habari zitakazoelimisha jamii juu ya madhara yatokanayo na vitendo vya rushwa.
Kwangu mimi mafunzo haya ambayo tumepatiwa hapa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yametujengea uelewa wa namna ya kuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mazima ya rushwa, hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi cha serikali za mitaa ambao unafanyika mwaka huu na kuelekea katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika hapo mwakani 2025. Kwa hiyo tumepata uelewa mkubwa kuhusiana na mambo ya rushwa, namna rushwa ambavyo zinafanyika na jinsi ya kuweza kuzuia na kutokomeza rushwa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hiyo kwa elimu ambayo tumepata na mafunzo ambayo tumeweza kupata na majadiliano ambayo tumeweza kufanya hapa yametujengea uelewa na uwezo wa kwenda kutoa habari, kuhabarisha jamii na kuweza kutoa elimu ya namna ya kuweza kuisaidia jamii kuondokana na swala zima la rushwa.